Asante. Tukiachana taarifa hiyo mtazamaji, narudi tena kaunti ya Busia. Ni habari ya tanzia. Mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 15 ameaga dunia katika kijiji cha Ikhula, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, baada ya kutumbukia majini kufuatia mafuriko yanayoshuhudiwa katika eneo bunge hili. Inasemekana kwamba mvua kubwa ambayo inashuhudiwa kunya katika sehemu hiyo imechangia mafuriko kote, huku kingo za mito mingi zikivunjika kutokana na wingi wa maji. Ni taarifa ya kusikitisha ambayo ameisoma mwandishi wetu Robert Malala, na mpisha tufahamishe ukamilifu wake.
Ni katika kijiji cha Ikhula, wodi ya Bunyala Kaskazini, eneo bunge la Budalangi. Inadaiwa kuwa mvulana huyo anayefahamika kama Duncan Sande, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Sibuka, amekumbana na mauti hayo alipokuwa akioga kisha kuteleza na kuanguka kwenye maji hayo na kuaga dunia kabla ya wenzake waliokuwa wakivua samaki kupiga kamsa na kuvutia wenyeji. Kulingana na wenzake ambao walishuhudia kisa hicho, walijaribu kumwokoa mwenda zake japo wakazidiwa na maji hayo, hali iliyompelekea kupoteza maisha.
Tulikuwa tunavua hapa, alafu Dana akatoka huko na ng'ombe, akamaliza kunywesha maji, akapanda huko, akatupata sisi tunatoa zengine ndoano zengine kurudisha ndani ya maji, akisema ati anataka kuoga. Alafu akatokea hapo hivyo akaanguka ndani ya maji, akienda hadi katikati, akaanza kwenda na maji. Sasa mimi nilikuwa huko katikati, alafu yeye nikamwona akienda, nikasema acha nimfuate. Kumfuata nikamwona akaanza kuzama mara ya kwanza na mara ya pili. Vile alizama tu mara ya pili, brada yangu akatoka huko na boti akakuja huku naye atumsaidie. Mimi mwenyewe nimebebwa na maji nikafika huku hivi nikatoka sasa.
Akaenda na maji akazama mara ya kwanza, watu kutoka kuja kumsaidia, akazama tena mara ya pili. Alikuwa anataka kumshika akazama mara tatu, akaenda tena kutoka.
Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu wa kata ndogo ya Mudembi James Okello amewahimiza wazazi kuwa waangalifu kwa watoto wao, haswa wakati huu ambapo serikali ya kitaifa iliamuru shule kufungwa ili kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
Sasa baada ya kupokea hiyo habari, nikakimbia mpaka hapa kwa dike, mahali ambao mtoto alikuwa ameanguka kwa maji, na vile nimefika nikaanza kumobilize vijana na kuambia waanze kutafuta. Na kwa sasa huo mwili umeshapatikana na unapelekwa nyumbani ili uzikwe kesho, kulingana na hali ya ugonjwa vile iko saa hii. Huo mwili hauwezi ukapelekwa kwa mocha. Alikuwa akichunga ng'ombe zao. Sasa wakati amefika hapa akaamua kuoga. Vile ameamua kuoga, kwa bahati mbaya ndio akazidiwa na urefu wa maji. Sasa ndio akakufa namna hiyo.
Kauli hiyo imeungwa mkono na aliyekuwa diwani wa Bunyala Mashariki Juma Magoba, ambaye ameelekeza lawama kwa wazazi kutokuwa makini, haswa wakati huu ambapo eneo hilo linakabiliwa na mafuriko kutoka kwa maji ya mto Nzoia.
Katoka tu mbio, hata sikukaa na pikipiki kimbia spidi. Kufika akakuta kama mwili hujatolewa. Ikabidi kaingia ndani ya maji kujipima, naona kuwa ni deep. Karibu pia nikazama, katoka nje, wakakimbia wakaleta nyavu. Sasa hiyo nyavu ndio nimejaribu na tukaweka ndani ya dau, tukavuka ng'ambo ile, tukasuka na hiyo nyavu, tukanasa mwili wake na yale alichimba. Haya ni maji yamefurika mto mpaka imetoka nje. Kwa hivyo sasa haya hawezi kusingizia mtu yeyote kwamba ati amesababisha yeye, ni sababu tu watoto kutokuwa na kutosikia ukiambiwa kwamba usiogelee maji haya ni mengi. Kwa hivyo lazima kama wazazi watilie manani watoto wasiwe wanasasa karibu na mto namna hii kuogelea. Sasa kama huyu alikuwa anaogelea, atakuja kuogelea ndani ya maji. Kaenda ng'ambo, aliporudi akashindwa akazama.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Shukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Anasema tena makiwa kwa familia hiyo. Mtazamaji, samahani, pana swali nalokuuliza nilipokuwa nikipata pumziko kwenye Nuru ya Nyota awamu hii ya saa 3.